Co-parenting tunaita malezi ya masaidiano. Co-parenting. Bahati mbaya sana, naomba niseme ukweli, wazazi wengi wanaokuja ofisini kwa ushauri sasa hivi wanakaa nyumba moja lakini wanakosa co-parenting. Baba akisema A, mama anasema B. Mama akisema C, baba anasema D. Baba anasema hakuna kuangalia TV weekdays mpaka weekend. Mama anasema nyo. Kwani nini? Ni luku hakuna au nini? Kifurushi nalipia mimi. Angalieni, washeni. Kwa watoto wanashangaa, wanamwangalia baba, wanamwangalia mama. Wanamwangalia baba, wanamwangalia mama. Sasa ukuta umeolewa na mama ambaye yuko dominant. Unafahamu dominant? Kuna personality ya dominant. Mama ambaye akiwa dominant ana dominant mpaka watoto wanajua. Ana mbele ya baba anambia, washeni nione. Ndio maana ukuta wanaume wengine anashinda baa. Usiwaonee huruma, kabla hujawagombeza, kuna vitu vingi wanakwepa. Sasa anajua pale mama ameshasema washeni muone. Unafanya nini umekaa hapo wewe baba? Nguvu zote zimeisha, za kiroho, za kimwili hadi za kiume. Watoto wanajua kabisa hapa hii nyumba president nani? Mama. Hamna co-parenting. Huwa namwambiaga mke wangu, hata kama umekosea kwenye kitu kwenye watoto, ukiwaambia au nimekosea kwenye kitu kwa watoto, you are not allowed to say a word nikiwepo pale na watoto wakiwepo. Twende chumbani, niambie baba, hapa mshikaji umekosea. To deal mimi na wewe. Watoto tukiwa nao, hicho hicho tulichokosea wajue tumepatia mbele yao. Kwa nini? Lazima wajue neno la mama ndio neno la nani? Watoto wetu walivyokuwa wadogo ilikuwa, "Daddy, can we go for sleepover?" Unawaambia no. Wanaenda kwa mama. "Mami, can we go for sleepover?" Si nimeona mmeenda kwa daddy, amesemaje? He said no. So what do you say? I said, what dad said is constitutional. Hivi unanielewa? Kwa watoto walivyokuwa wanakuwa wakaja kugundua hakuna ambacho mama atasema yes, baba aseme no. Na hakuna kitu ambacho baba atasema no, mama aseme yes. Kama baadaye tukiongea nao kwamba sikuwa na haja ya kusema yes, tuta agree namna gani ya kukiinduzi baadaye. Bwana asifiwe. Kwa wazazi wengi tumekosa co-parenting. Na kwa nini wazazi wengi tumekosa co-parenting? Sababu ni nyingi. Moja wapo, single parenting. Mzazi ambaye ana mtoto anamwambia yule mwenzako, huwezi nipangia malezi. Ungekuwa unataka kunipangia malezi ungekuwepo. Kwa hiyo acha nilee ninavyotaka. Mwisho wa siku yule asiyekuwepo kuna namna anavyotazama malezi, aliyepo kuna namna anavyotazama malezi. Ni sababu mojawapo ya kukosa co-parenting. Lakini nyingine ni absent parent. Mchungaji Rose amezungumza hiyo kitu. Absent parent, tuna wazazi wengi sana sasa hivi ambao wanalipa hela, wanakuwepo, wananunua vitu lakini they are not there. They are not there. Tunaita absent parent. Na kuna features. Sasa hivi kuna watoto wengi wakija kwenye sessions, unaongea na mtoto, yani unaona ana quality zote za orphan. Ana quality zote za yatima, lakini unamwambia, is dad around? Anasema yes. Is your dad alive? Anasema yes. Lakini ana quality zote za yatima, yani kama baba hayupo. Sasa mara nyingi mzazi mmoja anapokuwa absent, na absent haimaanishi kwamba amezaa ameondoka. Anaweza akawa absent lakini kazi. Kuna research unafanya sasa hivi inaitwa the impact of Dodoma Movement in the Marriage. Ina impact kubwa sana kwenye hii absent parent, kwa sababu mzazi mmoja haonekani. Unalea, unazungumza kwa simu, wape hivi, wavalishe hivi, hawakuoni hivyo. Kwa mwisho wa siku yule mzazi ambaye yuko nao kuna namna ambavyo ana induce parenting tofauti na wewe ambavyo. Na unafahamu watoto wakiwa wanakuwa, there's a way wanaangaliaga nani anawafavor wao. Wanatazama na wanajua kabisa bwana, kuna agenda ukitaka ipite pitisha kwa mzazi huyu, na kuna agenda ukitaka ipite pitisha kwa mzazi huyu. Mambo ya hela, baba always bahili, pita kwa mama. Pita kwa mama.
Unazungumza kuhusu sports activity, safari za shule na nini, mama anamwambia msiende kwa sababu anapenda mkae nyumbani tu na yeye. Hapa pita kwa baba. Mtoto mmoja wa miaka 13 wa shule fulani, sitaki kuitaja, alikuja ofisini kwangu. Nikamwambia, kwa nini unaonekana na behavior kama hizi? Akaniambia, you know what my daddy is? He doesn't care about faith, about dignity, about ethics. He just care if you get A. So I'm getting A's. Nilivyoita wale wazazi, nikamwambia huyu mtoto wenu mnampoteza kwa sababu anafaulu, ameshagundua ninyi mnachotaka yeye ni nini? Kufaulu tu. Na ana prove anafaulu. Kwa hiyo they don't care nothing. Nikamwambia mchunguzeni huyu dogo kama anaenda church. Kwa sababu wanasali ibada ambao wanaenda tofauti tofauti, na bahati mbaya mama alikuwa anaenda kanisa tofauti. Kwa hiyo wakawa wanajua dogo anaenda church kwa sababu anaenda wakati baba ameshatoka. Wamekuja kugundua ana mwaka mzima hajaenda church, ila anatoka nyumbani, lakini haendi church. But worse enough, wamekuja kugundua anawaambia wadogo zake, hivi nyie mnavyoenda church na daddy, do you know what you are going to pray for? Huyo Mungu mmemwona? Kwa wakaja kugundua wale watoto wadogo wanaanza kusita kwenda church, alafu aliyeinduzi hiyo spirit nani? Dada. Anawaambia hivi, nyie kweni msome sayansi. Mungu mnaenda mmemuona? Mnaenda mnatoa sadaka. Na kadogo ni kabinti kadogo kana hoja. Kameconvince watoto wote nyumbani kwao. Bali wazazi wamekuja kugundua too late, kwa sababu mara nyingi baba wa ile familia alikuwa ni mtu wa safari sana, hayupo. Kwa ninaomba niwatie moyo, ni vizuri tujifunze kuwa na co-parenting. Hata kama kuna udhaifu somewhere, jitahidini sentensi zenu zifanye nini? Zifanane. Na ndio maana tuna umuhimu wa kupata mafunzo kama haya ili tuweze kusaidiana kwenye namna ya kuwa vizuri.